Ndugu zangu wa Tanzania, haya ndiyo majira ya Mungu mimi kuzungumza mambo yote kwa habari ya unabii na mafunuo juu ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi walioko bungeni. Lakini kabla sijaenda kwa utangulizi, kwanza naomba kujua ni mbunge gani aliyoko bungeni wa Chama cha Mapinduzi asingelikuwa hayati Daktari Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa sita na waziri mkuu kuzunguka kwenye mikoa yao, kwenye majimbo yao, pamoja na kuzungumza kupitia vyombo vya habari wakiwaambia wananchi wawachague wabunge kutoka Chama cha Mapinduzi. Kama isingekuwa wao, wangekuwa wabunge ni nani? Ni mbunge yupi leo angekuwa bungeni wa Chama cha Mapinduzi kama isingekuwa juhudi ya Daktari hayati Magufuli asingezungumza na Watanzania kwamba mchaguliwe? Lakini leo kuna upuuzi mwingi unafanywa na baadhi ya wabunge tena wa Chama cha Mapinduzi wakizungumza ujinga ndani ya bunge kwa habari ya kumsema vibaya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Mungu amemuita. Naomba asimame mbunge hata mmoja, kuanzia spika wa bunge na mpaka wabunge wote, kama singelikuwa Magufuli, Mama Samia Suluhu Hassan na Kassim Majaliwa kuzunguka kwenye majimbo yao, kama wasingekuwa wao, nani angekuwa bungeni leo? Nani ni mbunge yupi leo angekuwa bungeni? Lakini leo mnamlipa mabaya, lakini leo mnamsema vibaya, mmeenda mpaka mbali hadi CAG aliyokuwa amechaguliwa na Rais Magufuli leo amesimama anabeza utendaji wa Magufuli. Mpaka CAG, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, anasema hata stendi ya Magufuli haina sifa ya kuwepo pale kwa sababu italeta foleni nyingi. Miradi yote takribani yote ambayo iliibuliwa, ikaanzishwa, ikakamilishwa na Rais Magufuli, CAG ameona yote haifai kitu, ameona yote ni upuuzi, lakini haina shida. Mungu sanaishi, Mungu si yupo, hana shida. Wameshindwa mpaka na Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Mbowe amesimama akapongeza utendaji wa Magufuli, pamoja na kwamba mwanadamu hakosi mapungufu, lakini Mbowe pia amesimama akapongeza, wala kuzungumza mengi mabaya. Ila wabunge wa Chama cha Mapinduzi baadhi yao wanasimama kumnanga Magufuli, wanasimama kumnanga rais wetu. Na bahati mbaya, baada ya kifo chake, baada ya kufariki, leo mnamlipa mabaya, leo mnamsema mabaya, leo mnawaza mabaya, leo mnampa mizigo ya ubaya, leo mnaendelea kuzungumza ujinga juu yake. Swali langu kwa nyinyi wabunge mliopo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia Spika Job Ndugai, kama singekuwa Magufuli, je, Job Ndugai ungekuwa spika? Ungekuwa spika? Kama isingekuwa jitihada binafsi za Rais Magufuli, Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu, spika, ungekuwa spika? Na wabunge mliopo ndani ya bunge kupitia Chama cha Mapinduzi, je, mungekuwa wabunge? Wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi walipoteza sifa za kuwa wabunge, walipoteza sifa wengi.
Wengi wenu mulipoteza sifa ya kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama jinsi Roho Mtakatifu anavyonipa ufunuo, anaponifunulia, anavyonipa. Lakini leo aliyesababisha na Mungu akamuongoza akapigana kwa ajili yenu, mukaingia bungeni, leo mnamtukana, leo mnajua kumkosoa na kumsema vibaya akiwa amefariki ni kumtukana. Niagize ili agizo la kinabii, yeyote aliye ndani ya bunge aliyezungumza mabaya juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 hayati Daktari Magufuli, fanya toba, tubu leo ili Mungu akusamehe. Lakini msipotubu na mkashupaza shingo zenu, mukaendelea kuongea upumbavu na ujinga, na mnaligeuza bunge takatifu kuzungumza ujinga, baadhi yenu kwa kumsema vibaya Daktari hayati Magufuli, msipotubu, mimi sina hatia. Naitwa mchungaji wa taifa, Nabii Komando Mashimu, na bahati nzuri nimeshawaonya mbele, kuna roho ya mauti inayotembea juu ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mbunge wala diwani waliochukua hatua ya kufanya toba. Hakuna mbunge wala diwani aliyechukua hatua ya kutubu. Na kwa sababu hiyo roho ya mauti itawavaa. Na niwaambie wapinzani wa vyama vyote vya siasa, Chadema, NCCR Mageuzi, Kafu na vyama vyote vya upinzani, wajiandae kurudi bungeni ndani ya miaka hii mitano, kwa sababu roho ya mauti itaanza kuondoa mbunge baada ya mwingine. Baadhi ya mawaziri itaanza kuwatafuna kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao kukataa kutubu. Na niwaambie, mbunge akiondoka bungeni, wapinzani wataingia bungeni. Wapinzani wataingia bungeni. Kumbuka, wapinzani hawakuweza kurudi bungeni kwa sababu Mungu alinituma akanipa unabii na nikatabiri juu yao, wakanikataa, na Mungu akarudi sasa kuwatoa madarakani. Kinywa hiki hiki kilitumika, na kinywa hiki hiki Mungu anakitumia wapinzani kurudi bungeni. Chama cha Mapinduzi, wabunge wenu walioko madarakani waambieni wamheshimu aliyetangulia, wamheshimu mbeba maono. Hamna lolote linalofanyika bungeni. Mnasimama kusema miradi ya Magufuli huku mkibeza, mkimkashifu, wengine mkishangilia, lakini yeye ndiye amewasaidia kuingia bungeni. Lakini leo mnamwambia mambo ya kijinga na mnatumia bunge takatifu kumgandamiza aliyemasiwa Bwana. I'm a prophet. Take care. Shalom.